Karibu sana Tuwezeshane. King Mambo hapa, King wako, na leo nina habari njema kwa ajili yako. Leo na habari kwa ajili ya marketers zaidi. Yes, so Tuwezeshane leo tutajikita kwa marketers, tuzungumze majambo mawili matatu kuhusiana na biashara zao. Marketers wengi naamini wangependa kuamka asubuhi na mapema kukutana na taarifa nzuri sana za wateja wao wakiwa wanataka kujua kile wanachokifanya. Kwa mfano hii ni jana usiku, kwa hiyo nimeamka asubuhi naanza kukutana na wateja wanataka kujua na kujifunza kile ninachokifanya kwenye upande wa biashara. Hii ni maalum account WhatsApp namba maalum kwa ajili ya wateja tu. Unaweza ukaona pembeni huku unaweza ukaona wote hawa ni wateja wote, hii ni jana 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 juzi. Wateja wanataka kujua namna ambavyo wanaweza kusaidika. Hawa ni wateja wateja wateja. Yaani hii ni maalum kwa ajili ya wateja, mtiririko wa wateja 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 wanataka kuuliza, wateja wanataka wateja zaidi asilimia zaidi ya 90 ya watu wote hapa ni watu wapya kabisa ambao hatufahamiani, hatujuani. Wengine unaona ni wateja tu, hao wote ni wateja tu, unaweza ukaona ni wateja tu. Kila marketer anatamani sana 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 aweze kuwa na flow na wateja wake, lakini changamoto kubwa ambayo tunaipata ni hizi zifuatazo. Yes, changamoto kubwa tunazozipata ni unaweza ukazielezea vizuri kupitia picha hizi mbili. Tazama kushoto kwako, kuna vijana wanavua samaki kutoka baharini, lakini wanatumia nyavu, na kuna mwingine yeye anavua kwa kutumia meli. Hivi mnafikiri kati ya watu hao wawili nani ambaye yuko likely kufanikiwa kwa haraka zaidi? Nani yuko likely kufikia malengo yake? Bila kupepesa macho, obviously ni huyu ambaye anavua kutumia meli. Sasa marketers wengi sana wanaofanya biashara ya kutengeneza masoko, iwe ni network marketing, iwe ni traditional marketing, wanatumia mbinu zilizopitwa na wakati. Wanatumia vitu kama nyavu kuvuna wateja kwenye bahari. Bahari ni dunia, mfano huu. Kwa mfano huu, dunia ina watu wengi sana, mabilioni ya watu wote kwa namna moja au nyingine wana uhitaji wa huduma fulani. Kwa hiyo ukiwa marketer lazima utakuwa na bidhaa au huduma unayoitoa kwa ajili ya watu. Wengine wana uhitaji wa kazi, unaweza ukawa na kitu ambacho kinaweza kuwasaidia. Wengine wana uhitaji wa matatizo ya afya, unaweza ukawa na kitu. Wengine wanahitaji nguo, wanahitaji vitu tofauti tofauti. We marketer, kazi yako kubwa ni kwenda na mbinu sahihi kwenye hiyo bahari ili uweze kuvuna. Lakini cha ajabu, marketers wengi sana bado wanatumia mbinu za kizamani. Matokeo yake mavuno yao ni vidagaa, visamaki vidogo vidogo, wanapata wateja wadogo, wanaanza kupata headache, wanaanza kukata tamaa, na wengi wao wanaishia kuacha kabisa kile wanachokifanya, wakiamini hakifanyi kazi. Nataka nikwambie ni uongo. Wewe ndio hufanyi kazi kwa sababu ya mbinu unazozitumia. Sasa hivi tumehama, watu wanatumia mbinu za kisasa, mbinu ambazo zimeenda shule, digital ways, digital ways. So kama marketers nataka niwasihi sana, sababu moja kubwa kwa nini biashara yako ipo ilipo ni kwa sababu ya mbinu za kizamani unazozitumia. Na usipofanya hatua makusudi kabisa ya kubadilisha mbinu hizo, nataka nikwambie hakuna kitu chochote kinaenda kubadilika. Nataka uamini, njia zilizopitwa na wakati haziwezi kufungua milango mpya. Kama unataka kutengeneza masoko mapya, kama unataka kuuza zaidi, kuzungumza na watu wengi zaidi, lazima uanze kujifunza mbinu mpya, nazo ni digital marketing. Traditional marketing au utengenezaji wa masoko wa kizamani wa kufanya networking, kukutana na watu usiowajua, uchukue namba zao, kuwapigia simu watu usiowajua ili uweze kuambia ulicho nacho, kufanya meeting za kukutana nao kabla hata hawajajua unachotaka kuambia. Mbinu hizi zinaweza kufanya kazi, lakini matokeo yake na mavuno yake ni madogo. Kama ulivyoona vijana wanapovua kwa kutumia nyavu, mavuno yao ni dagaa, vikambale kambale na viperege vidogo kabisa. Lakini digital marketing, sehemu ambapo mabilioni ya watu wapo, ndio sehemu sahihi ambayo tunatakiwa kwenda kwa sasa.
Kama uamini, endelea kubaki kwenye njia zako za zamani, alafu uendelee kulalamika kila siku, kumlaumu kila mtu, kuanza kuwa mtu wa kulalamika tu. Nataka nikwambie, hata ulalamike vipi, hakuna malaika wala nabii atakayekuja kukuokoa. Ni wewe mwenyewe lazima ujiokoe, na ili ujiokoe lazima ujiwekeze kwenye vitu kadhaa. Kwa nini Waafrika wengi wanaofanya biashara za marketing, iwe ni network marketing, iwe ni traditional marketing, wanapata wakati mgumu sana kukuza biashara zao? Kwa sababu kubwa, Mwalimu alishawahi kusema, Mwalimu Nyerere alisema umaskini mkubwa kabisa na mbaya kuliko wote ni umaskini wa fikra na mawazo yako. Asilimia kubwa ya marketers wa Kiafrika hawapendi kusoma, hawapendi kujiongeza, hawapendi kuongeza vitu vipya. Wao wanachopewa wanaenda kwa mkumbo tu. Umesikia wapi kwamba ukienda kwa mkumbo ndo utafanikiwa? Nani kasema? Mwalimu alishasema lazima tujiongeze kwenye maarifa. Kwa hiyo asilimia kubwa, kwa mfano angalia hata network marketers. Unaletewa network marketing, unaambiwa kama ilivyo rahisi namna ambavyo unaweza kutengeneza hela, lakini kiuhalisia unahitaji kujifunza kila siku namna ya kuzalisha masoko ili uweze kunufaika na hiyo network. Yes, na ndio maana ukitazama hata kwenye top earners wa kidunia, asilimia kubwa ni wazungu, hakuna Mwafrika. Waafrika ni wachache, labda mmoja wawili hivi. Katika pengine watu 2000 3000 utakuta Mwafrika mmoja au wawili, kwa sababu kubwa moja, Waafrika hatupendi kusoma. So kama marketer lazima usome, ujifunze, upate mbinu mpya uweze kuongeza. Kitu kingine ni consistency. Tunafanya vitu kwa mazoea. Leo umefanya, kesho umeacha, kesho kutwa umefanya, kesho kutwa umeacha. Hatuna consistency. Kwa hiyo tunaanza mwanzo kila wakati. Unakuta mtu anahama kutoka hapa anahamia hapa, akiamini pale ni bora zaidi. Unahama kule ulipohamia, umepeleka nini? Kitu gani unapeleka kule? Yaani hadi uamini kwamba kule ulipohamia ni bora kabisa. Ni uongo. Uvivu wako ndio unakufanya uhame, kutokusoma kwako, kutokuongeza vitu vipya. Kwa hiyo kabla hujafikiria kuwa kuhama kutakusaidia, anza kuwa consistent. Fanya kile kitu kila siku kwa mwendelezo. And then kitu cha tatu ni uoga. Waafrika wengi sana ni waoga kujaribu vitu vipya, ni waoga kuendea masoko mapya. Yes. So baada ya kulitambua hili, mimi kama marketer nimeguswa na nina nia ya dhati kabisa ya kubadilisha marketing Afrika nzima. Yes, ndio naweza kuonekana kichaa sasa hivi, lakini nitaibadilisha marketing Afrika nzima. Yes, na nimeanza na course maalum ya online. Yes, course hii hapa. Hii hapa. Simple kabisa kwa Kiswahili. Kozi hii itakupa na kudadavulia kiundani, kimsingi, namna ambavyo unaweza ukaanza kutumia mitandao ya kijamii na kuchuja wateja ili uweze kuzungumza na wateja sahihi. Ni kozi ambayo imeandaliwa kwa Kiswahili kabisa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Habari njema ambazo utazipata kwenye kozi hii ni kwamba utapata username na password yako mwenyewe kuweza kuingia darasani na kuweza kujifunza popote pale ulipo wakati wote ule. Yes, naposema username na password namaanisha hichi kwamba username na password itakupa dashboard yako kama unavyoweza kuona hapa na
Hapa utapata dashboard, utaweza.
dashboard na upande huu utakutana na kozi nzima ikiwa na maelekezo yote ya msingi, utangulizi, namna ya kuset page, masoko na mahitaji yake, targeting, namna ya kuendea wateja wako, retargeting. Bila retargeting online ni ngumu ngumu sana, lakini ukiweza kutumia retargeting kwa kutumia Facebook pixels, landing pages. Yes, labda kwa mfano nikugusie mfano wa landing pages, uzione landing pages zinavyokuwa. Yes, huu ni mfano wa landing page. Yes, page ambayo inakupa nafasi ya kuzungumza na mteja wako kabla ya kuonana naye ana kwa ana. Yaani mteja wako anaweza kuona vile ulivyo navyo kabla ya kukutana naye wewe kama wewe. Mfano hii inauza bidhaa moja inaitwa Feminine Wash kwa ajili ya wanawake. Hii ni landing page ambayo mtu akija hapa atapata nafasi ya kupata maelekezo yote ya msingi ya bidhaa inayofanya kazi, Kwa video, kwa maelezo, atapata nafasi ya mashuhuda yaliyomo kwenye ile landing page husika, kwenye ile bidhaa. Kama ni shuhuda atakutana na vitu vyote hapa bila ya kuonana na mimi moja kwa moja. Na akishajiridhisha sasa kwamba inatosha na anaweza kufanya maamuzi, basi anaweza sasa kubonyeza pale kitufe hicho na kuwasiliana na mimi sasa kupitia WhatsApp kuweza kupata bidhaa hii. Kwa mfano biashara, hey, mimi ni marketer, biashara yangu nayo pia iko pale online. Kwa hiyo mtu ana landing page yake ya kibiashara, akija atakutana na taarifa zote za msingi za biashara yangu, namna ambavyo inaweza kumsaidia, namna ambavyo anaweza kutumia yeye kama yeye, na anakutana nayo pale kabla ya kuonana na mimi. Lakini na shuhuda za watu tofauti tofauti waliofanya wakafaulu kupitia biashara husika kama social proof, atakutana nazo pale. Hii inakuwezesha kuondokana na uwezekano wa kuzungumza na mteja ambaye hayuko tayari au mteja ambaye sio sahihi kabisa. Na hivi ndio vitu ambavyo tunavizungumzia network kama marketers, either unafanya network marketing, unafanya biashara nyingine za kawaida, whatever business, kozi hii itakupa nafasi ya kipekee kabisa ya kuona namna ambavyo unaweza ukaset page zako, ukawa na page nzuri yenye mvuto kuanzia kwenye cover photo, profile photo yako, kama ni una deal na nguo, kama una deal na afya, kama hivi ukakutana na cover photo nzuri kabisa. Page hii, kozi hii itakupa mwongozo wa aina ya juu. Baada ya hapo, tunazungumzia mtiririko wa wateja, wateja ambao kila siku utatengeneza utaratibu waweze kutafuta namna hii, na wewe kazi yako ni moja tu. Hamna kazi nyepesi kwa marketer kama mteja kuja kwake akamwambia una nini unauza. Imagine mteja anakuja dukani kwako anakuambia unauza nini hapa, alafu viatu vipo, nguo zipo, rahisi, urahisi kiasi gani? Lakini imagine wewe kazi yako kila siku ni kwenda kumtafuta mteja umlete dukani. Hata kama una kitu cha thamani vipi, hawezi kuona thamani yake kwa sababu ya mazingira ya namna ulivyompata. Lakini hapa atakuja yeye mwenyewe. Kwa hiyo wewe ndio unapo kwenye control. Marketers, kozi hii mtaipata kwa bei simple kabisa kabisa, sawa na bure. Yes, kozi hii utaipata kwa shilingi ngapi? $6 kama unatumia PayPal. Kama unatumia mtandao hii ya kawaida Vodacom, Airtel, M-Pesa, utatuma shilingi 15,000 na utatumia message ya uthibitisho baada ya kutuma confirmation SMS kwenye namba yoyote katika hizi, lakini ukitumia namba ya Airtel itapendeza zaidi, na utatumia email yako moja kwa moja. Ndani ya dakika zisizozidi 5 utapata confirmation SMS kwenye email yako ikiwa inakupa nafasi ya kuruhusu sasa uweze kuactivate account yako kwa kutengeneza password, na moja kwa moja utaingia darasani. 15,000 kwa marketer yote serious ni sawa na bure, ni sawa tu na bure kabisa, kwa sababu vitu unavyoenda kuvipata naamini ndani ya muda mchache sana baada ya kufanyia kazi pesa hiyo inarudi. Na 15,000 ni kwa watu 100 wa mwanzo. Baada ya hapo kozi hii itapanda na itakuwa na standard price ya shilingi 45,000 ambayo ndio itakuwa inauzwa kwa price hiyo. So kwa wewe ambaye ni marketer, kama huna 15,000 sijui nikusaidieje my dear friend. Kama kweli unataka kubadilisha biashara yako, fanya uwezalo utafute hiyo hela, kwa sababu amini usiamini, kama unapitia wakati mgumu kwenye biashara, hamna mtu yoyote anakuja kukusave, ni wewe mwenyewe lazima ujiokoe, na hamna njia nzuri zaidi ya kujiokoa kama kupata maarifa. Maarifa ya hozi hata siku moja. Maarifa haya utafundisha watu wengine, utapata uzalishaji na wewe zaidi na zaidi. See you at the top.